Jackie, tumeona Instagram kwa pamoja,
Bwana, mambo hayo kama mambo hayo mimi sitaki kuongelea bwana.
haina noma, na respect, na respect.
Labda tuongee kitu kingine. Yeah.
Uko tayari kuongea?
Yeah, Yeah.
Haina noma. Okay. Tulikuwa nafahamu kwamba uko shule, umeshamaliza?
Yeah. Ah, bado niko likizo.
Unasoma wapi?
China.
Okay. Well, tungependa kujua unasoma nini China?
Na nasoma international business.
Okay.
Yeah.
Okay. Chuo gani? Na labda tueleze ni mji gani China?
Guangzhou, chuo changu kinaitwa Guangdong Yao Xueyan. Guangzhou Pharmaceutical University ndio chuo nachosoma, yeah.
Okay. Yeah. Guangzhou ni maarufu sana. Naona wabongo wengi wanaenda Guangzhou. Kuna nini kule?
Biashara, ni mji wa biashara.
Okay.
Yeah.
Okay. Projects zinazofuata baada ya Uzuri Wako, tumeona video ilifanya vizuri.
Nyimbo zinakuja mwakani, kuna nyimbo inakuja mwezi huu wa kwanza, kuna nyimbo inakuja, kuna video pia inakuja.
Okay.
Yeah.
Amefanya video yule jamaa yule yule.
Yeah, yule Teddy Benson director wangu.
Umefanya wapi?
China.
Ngoma.
Ngoma Maneke AM Records.
Okay. Wakacha vipi? Ipo ama?
Yeah, Wakacha ipo. Kuna project zinakuja pia za Wakacha mwakani.
Okay.
Yeah, tushafanya nyimbo, project zinakuja kama kawaida.
Yeah. Mwaka jana ulikuwaje kwako kimuziki?
Fresh, nashukuru kwamba mwaka jana mimi nyimbo ambayo nimeachia ni Uzuri Wako. Nashukuru watu wameipokea vizuri. Japo nilikuwa sipo lakini ngoma ilikuwa inafanya vizuri, kwa hiyo fresh, yani ulikuwa poa mwaka jana mimi nahisi. Kwa hiyo mwaka huu ndo tutakuangalia itakuwaje.
Okay.
Yeah.
Unahisi kuna mabadiliko gani utafanya mwaka huu kwenye muziki wako?
Yeah, mabadiliko lazima kwa sababu mimi kila siku huaga. Kwa hiyo video itakuwa nitaboresha bora wa video yangu zaidi, ngoma yangu pia itakuwa tofauti na ile. Yaani vitu vizuri vitakuja. Kitu kizuri zaidi, yeah.
Okay. Yeah. Unajifahamu wewe ni mzuri zaidi katika upande gani? Unajua sasa hivi kuna muziki huu unaoitwa biashara, wewe nakufahamu ni mzuri sana kwenye R&B. Haushawishiki kufanya huo muziki ambao unaitwa biashara?
No, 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 no. Mi R&B tu. Mi naimba R&B yani. Unajua msanii sometimes muziki wote unaweza ukaimba, lakini muziki ambao naona mimi unanifit, unajua sometime ni muziki huo. Lakini huwezi kujua, kuna muziki mingine nimefanya tofauti na R&B, lakini mimi style yangu mimi ni R&B. Hata nyimbo ambazo nataka nitoe sasa hivi ni nyimbo ya R&B.
Okay.
Yeah.
Na chorus kadhaa umepiga ngapi? Unafikiri kuna ngoma gani zinaweza katoka ambazo umefanya chorus?
Za featuring au zangu?
Ya kushirikishwa.
Washikaji bado ni hawajatoka bado. Kuna washikaji wengi ambao nimepiga nao chorus lakini bado hawana majina. Yeah. Na sijajua kama, lakini unavyosema kama ni nyimbo zao watazozitoa, kwa sababu sometimes napigwa simu na Jux, njoo nipigie chorus na feel nini. Kwa na mwingine msanii kiwango chake cha kuimba nini. Kwa nimepiga chorus za watu wengi ambao Cyril kuna nyimbo yake nimemwimbia chorus ipo. Yeah. Kwa hiyo
Okay. Na kuna muonekano fulani ambao Jux watu wanaujua kwako kwamba hivi chain nini nini haikusumbui upate maswali kwamba labda mtoto wa kishua nini?
no, kawaida mimi ni msanii. Msanii inabidi niwe tofauti na watu wengine, si unajua? Yeah, sometimes watu wananiambia wanaongea sijui nini, lakini this is me, si unajua? Mimi ndo nilivyo hivi. Hata kabla sijawa Jux mimi nilikuwa niko hivi. Kwa hiyo kuongea watu wanaongea, ukiwa labda uko smart watasema bwana jamaa mchafu, jamaa ukiwa uko smart jamaa bisho. Kwa hiyo maneno ya binadamu ndo yapo.
Okay.
Na mimi napokea kila kitu kwangu, kwa hiyo it's okay for me.
Na wengine wanahisi kwamba unafanya muziki for fun tu.
No, sifanyi muziki kwa fun, kwa sababu natumia muda wangu mwingi sometimes kwenye muziki. Kama sasa hivi nimerudi natumia muda mwingi sana kufanya muziki. Nakaa studio muda mrefu. Kitu chochote ambacho nafanya kwa fun, huwezi, natengaga muda sometimes hata silali nafanya nyimbo usiku. Sema sifanyi kwa fun, sema na muda wangu mimi unakuwaga, kwa sababu mimi nafanya vitu viwili. Alafu kuna kitu kimoja ambacho nimesema naacha hii hata hichi kipite alafu hichi bei zaidi. Mimi nasoma.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi sana nauweka kwa shule.
Yeah.
Si unajua?
Sure.
Ya kuliko vitu vingine.
Kuliko muziki.
Ya kwa hiyo muziki nao napenda ni kwa hiyo nimechagua sasa hivi shule kwanza ni base kwa sababu shule inaisha, muziki ni upo unaendelea.
Unaendelea. Yeah.
Ya ndio maana hivyo.
Wasanii gani watatu wakali wa R&B unaofeel Bongo?
Watatu Ben Pol, Dembe namkubali sana, Belle 9, Steve R&B.
Yeah. Unahisi siku moja una hamu ya kufanya nao kazi pamoja?
Yeah, ni wasanii ambao naongeaga nao, yani Ben Pol is my boy, Steve R&B, yeah, hivyo pia Belle 9. Kwa hiyo ikitokea tutafanya, lakini yani hatujakaa bado kupanga kama tutafanya nyimbo, lakini ikitokea tutafanya.
Okay. Kuna kitu gani ambacho watu wakijui kwa Jux? Kwanza Jux Vuitton inatokana na zile nguo za
Jux Vaton hilo jina mimi watu wali nini. Sasa sijajua mimi kwa labda zamani kwa sababu ya zile nguo nini, kwa wakati nickname, na kwa sababu Facebook ndio nilikuwa mwanzo mwanzo naingia ili watu wajue profile yangu na jina ambalo lilikuwa linajulikana ndio lile. Yeah, na kitu ambacho watu hawakijui kutoka kwangu mimi, Jux mimi silingi. Kwa sababu watu wengi wanajua labda jamaa anajidai, jamaa analinga. Mimi siko hivyo. Mtu asionijua anaweza kanijudge jamaa brother man ana mapozi analinga, lakini I'm not like that. Mimi silingi. Mimi ni mtu poa, mimi naongea na mtu yoyote, simwangalii mtu nini. Yeah, hivyo.
Au sio? Yeah. Basi poa mwanangu.
For one love.
Thanks.